Naam, mpenzi mtazamaji wetu wa channel hii, kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu hizi, usiache kusubscribe kwenye channel hii ya Tanzania Raha ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale ambapo tunapokuwa tumezi upload. Lakini pia usiache kulike, usiache kushare, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana. Usisahau kuweka maoni yako hapo chini na sisi pia tutaweza kuyafanyia kazi. La muhimu zaidi ni kuombe tu kwamba kama hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu hii, basi ni kuombe ubonyeze maneno mekundu hayo ambayo yameandikwa subscribe. Lakini pia usisahau kuweka maoni yako, lakini pia kama utakuwa na maswali pia usisite kuweza kuuliza, na sisi kama watu wa channel ya Tanzania Raha tutaweza kukujibu maswali yako yote ambayo utakakuwa umeuliza. Jioni ya leo au wakati huu basi utakuwa na mimi Dr. Tobias kutoka channel hii ambayo umefungua kwa sasa. Malengo yetu hasa ni kuzungumzia masuala ya afya ya jamii ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi hiki cha afya ya jamii, leo nitakwenda kuzungumzia tatizo la chango kwa watoto wachanga. Tatizo la chango kwa watoto wachanga. Lakini pia nitaweza kuzungumzia na tiba yake ambayo basi unaweza kuitumia kwa ajili ya kumtibu mtoto wako pale ambapo atakuwa na tatizo hili la chango. Bila kupoteza muda, moja kwa moja nimesema kwamba tutakuwa nami Dr. Tobias. Niende moja kwa moja kwenye topic yetu ya leo ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Kama basi wewe ni mwanamke au kama ni binti, lakini kama pia uko ndani ya ndoa au unategemea kuwa na mtoto hivi karibuni, basi ni kuombe uweze kutega masikio yako vizuri ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Lakini pia kama kuna mahala ambapo utakuwa hujaelewa, usiache kuweka maoni yako hapo chini, maswali yako yote yataweza kujibiwa bila kupoteza muda. Basi naomba niingie kwenye kipengele chetu cha moja kwa moja. Hasa nimesema kwamba leo tutakwenda kuzungumzia tatizo la chango kwa watoto wachanga, lakini pia tutaweza kuona na tiba yake ambayo inaweza kumsaidia mtoto wako, kwa wewe ambaye basi unahisi kwamba mtoto wako ana tatizo la chango. Mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii, kwa kawaida watoto wachanga wanasumbuliwa na chango ambayo kiutaalamu tunaita ni goriki. Hasa pale wanapokuwa na umri wa miaka 2 baada ya kuzaliwa ndipo wanaweza kupata na chango hili. Chango kwa kawaida ni maumivu makali ya sana ambayo yanawapata watoto, hivyo yatapelekea wao au chango hilo huwapelekea wao kulia, lakini pia licha ya kulia wanaweza kuwa na joto la hapa na pale, lakini pia mara nyingi wanaweza kulia wakati nyakati za usiku au sana sana pia hata mchana au jioni wanaweza kulia hata zaidi ya masaa 3 kwa siku au kwa usiku mmoja. Sasa chango inachukua muda au inaweza kuchukua miezi 3 hadi miezi 4 ili kwamba mtoto aweze kupona. Yaani mtoto wako anapokuwa na chango anaweza kuchukua hadi miezi 3 mpaka 4 mpaka kufikia hatua ya kuweza kupona. Ingawa chango hili linakuwa na changamoto pia, kwa sababu mtoto analia, wakati mwingine anashindwa hata kunyonya. Sasa kuna sababu ambazo zinapelekea mtoto wako kupatwa na chango. Sababu zinazoleta chango kwa watoto ni kama ifuatavyo. Ni kuombe tu uweze kunisikiliza vizuri, lakini pia kama utakuwa hujaelewa basi unaweza kuweka maoni yako hiyo sehemu ya chini, na sisi pia tutaweza kukupa majibu ndani ya wakati mwafaka. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kusababisha mtoto wako kupata chango ni pamoja na maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe ni kwa sababu maziwa haya mara nyingi yanakuwa na protein ambayo kiutaalamu tunaita ni lactose, inayopatikana kwenye kitu ambacho tunaita ni baby formulas. Baby formula. Hayo yote yanaweza kumletea mtoto wako allergy au maumivu ya tumbo. Kwa hiyo maziwa ya ng'ombe yanaweza pia kusababisha au yakawa ni chanzo cha mtoto wako kupatwa na chango. Lakini pia mtoto atakaponyonyeshwa sana mpaka kuvimbiwa, unamnyonyesha mtoto mpaka anavimbiwa, ambao kiutaalamu tunaita ni overfeeding. Hii inaweza kuchochea pia mtoto wako kupata chango. Kwa hiyo unapomnyonyesha mtoto hakikisha kwamba haumnyonyeshi kufikia kiwango au kupita kipimo ambacho sasa kinavuka kwenye unyonyeshaji, hatimaye kinaitwa Ni overfeeding. Usifanye hivyo kwa sababu utaweza kumsababishia mtoto wako kuweza kupatwa na chango la tumbo. Lakini pia kitu kingine, kuna kitu ambacho tunakiita ni hormone. Hormones, hizi pia hormones wakati mwingine zinaweza kuchochea hasa au zinaweza kuchochea hatimaye kumletea maumivu ya tumbo. Mtoto akiwa na stresi ya maziwa, yani mtoto akiwa na mawazo mengi sana ya maziwa, au mama anaposhindwa kumweka position nzuri au anaposhindwa kumketisha mtoto wake vizuri hasa wakati wa kunyonya, hii pia nayo inaweza kusababisha mtoto wako kupatwa na chango. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapokuwa unamnyonyesha mtoto wako, basi ujue namna ya kuweza kumshika ili kwamba umwepushe au umwepushie na tatizo la chango. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tunakiita ni gesi. Mtoto akiwa analia au kunyonya kwa haraka, anameza hewa inayokuja kuleta gesi na kumuumiza ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo mtoto wakati mwingine anapokuwa analia, wakati mwingine na huku analia kuna unampa nyonyo, inaweza kusababisha pia yeye kupata tatizo la chango, kwa sababu anakuwa anavuta hewa. Kwa hiyo anapovuta hewa, maana yake ni kwamba anaingiza gesi ndani ambayo baadaye itasababisha yeye kupatwa na maumivu makali sana ya tumbo lake. Kwa hiyo jitahidi sana kwamba unapokuwa unamnyonyesha mtoto, hakikisha kwamba anakuwa halii, mtoto awe salama salimini. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tunakiita kiungulia. Kiungulia ambao kiutaalamu tunaita kwamba ni heartburn, Heartburn. Hii pia nitaizungumzia kwa kiundani zaidi ili kwamba uweze kuelewa ni nini tunachomaanisha. Nimesema kiungulia ambayo kiutaalamu tunaita ni heartburn. Dalili ya chango kwa mtoto, mtoto anaweza kulia sana kilio chake, lakini wakati mwingine kinaweza kikawa ni tofauti na kile cha kawaida. Wakati mwingine akiwa na njaa au usingizi, akiwa amejisaidia na kadhalika, kilio chake kitakuwa ni tofauti na akiwa na usingizi au akiwa na njaa. Kilio chake au mlio wake wa kulia unakuwa tofauti. Kwa hiyo angalia sana akijikunja tumbo, kunyosha miguu au vidole au uso, wakati mwingine unaweza kubadilika hadi rangi na kuwa mwekundu. Lakini pia wakati mwingine mtoto wako huyo anaweza kujamba mara kwa mara. Kwa hiyo ukiona kwamba mtoto wako sasa anajamba mara kwa mara, au wakati mwingine anakuwa anajinyosha nyosha, basi fahamu kwamba anaweza kuwa na tatizo hilo la chango. Lakini pia ushauri kwa mama ni kwamba mama unatakiwa kuacha kula. Kuna vyakula ambavyo mama unatakiwa kuviacha kwa kipindi hicho cha miezi 3 hadi miezi 4. Kuna vyakula ambavyo mama, yani ambayo unanyonyesha, kuna vyakula ambavyo unavyotakiwa kuviacha ndani ya miezi 3 hadi miezi 4, ambavyo wakati mwingine pia vinaweza kuwa ndio chanzo cha mtoto wako kupatwa na chango. Kwa mfano vyakula ambavyo unavyoweza kuvipumzisha kwa muda ni pamoja na kabichi, maziwa ya ng'ombe au maziwa yale ya nido au kahawa au maharage. Hivi vitu unaweza kuvipunguza kwa sababu vinaweza pia kumuongezea mtoto wako namna ya kuweza kuwa na maumivu ndani ya tumbo, kitu ambacho kitakuwa kikionyesha kwamba mtoto wako basi ana tatizo. Lakini pia baada ya kumnyonyesha unaweza kumweka begani, lakini pia unaweza umpigepige mgongoni ili aweze kucheua au aweze kubeua. Hii inaweza kumsaidia kwamba mtoto wako unapokuwa umemaliza kumnyonyesha, basi unaweza kumweka begani na kuanza kumpigapiga mgongoni ili kwamba aweze kucheua au aweze kubeua, kwa maana kwamba aweze kutoa gesi nje. Hiyo pia inaweza ikawa ni sehemu ya kinga ya yeye kutokuwa na chango ndani ya tumbo lake. Kutokufanya hivyo, unakuwa unatengeneza mazingira ya mtoto wako kuwa na chango ndani ya tumbo lake. Lakini pia mama unaponyonyesha mtoto, hakikisha mtoto anaingiza mdomo kwenye chuchu. Hili ni jambo la msingi sana. Unapomnyonyesha mtoto wako, hakikisha kabisa chuchu kwamba imeingia yote kabisa, na ikiwezekana ule mstari mweusi usionekane kabisa, au usiache nafasi inayoweza kuingiza hewa tumboni. Kuhakikisha kwamba ule mstari mweusi umeishia kabisa ndani ili kwamba hewa isiweze kuingia, kwa sababu kinachosababisha pia mtoto wako kuwa na chango ni pamoja, tumesema kwamba ni pamoja na hewa ambayo inaingia ndani yake. Lakini pia kitu kingine, unaweza kumfanyia masaji Unaweza kumfanyia massage ya tumbo kwa kutumia mafuta ya maji. Unaweka mafuta yako kwenye viganja vyako, hatimaye viganja hivyo unavisugua viganja vyako wewe, vikishapata joto basi.